Mwambigija huyu Msigwa ni makusudi anafanya, anamfahamu vizuri sana. Mbilinyi naye anamfahamu vizuri sana. Mwambigija ndio ameipaisha Chadema katika jiji la Mbeya. Uongo? Kwa hiyo nasikitika sana kwa wazee wenzangu ambao wanaanza kufanya figisu na kujiingiza katika makundi kutufarakanisha ndani ya Chadema. Wazee ambao sisi ni wazee tunachungulia kaburi, baada ya kupakatanisha watoto vijana hawa, kuambia bwana uongozi unakwenda hivi unakwenda hivi, kuweka amani, wanajiingiza kwenye makundi. Hilo kwa kweli linasikitisha sana. Sisi kama wazee wengine tunaojitambua tuko pamoja na Mwambigija.
Jimbo la Mbeya. Cha kwanza nataka kusema tulikuwa tumekaa kikao tarehe 28 mwezi wa kwanza pale Kibo. Lakini tulivyokaa pale kikao kile tukawa hatuna imani na mwenyekiti wa kanda kwa sababu alikuwa amekengeuka utaratibu wa katiba. Lakini baada ya hapo siku moja mbele kikaitishwa kikao cha wahuni ambacho amechukua watu pale wabeba simenti wa kwa Adamu Safari pale akawaingiza. Eti hicho ndio kikao cha kumuondoa mwenyekiti Mwambigija. Lakini mimi bado katika kata yetu tuna imani na uongozi wa kata ya jimbo. Pia nataka kurudia kwamba bado China naye hatoshi katika mkoa. Hatoshi kwa sababu nina barua hapa zimesambazwa katika kata nyingi nyingi, na hii nimeinasa mimi jana. Hii imesainiwa na mwenyekiti China, na kama yeye ana kamati yake, kwa nini asaini hii barua China ya kuondoa uongozi wa wilaya? Lakini bado tunatafakari kwamba huyu China ana mamlaka na kutumia kifungu gani cha kuondoa kamati ya wilaya. Sisi kamati kuu, kama tutakuwa na akili sawa sawa, hatuwezi kuungana na mambo ya ajabu ya kumuondoa Mwambigija. Sisi tuna imani na Mwambigija aendelee na uongozi na kamati yake tunaiunga mkono 100%.
Huwezi tukaendesha chama kwa matakwa ya mtu anavyotaka yeye. Ninakushukuru, ulikuwa mvumilivu, ulimsikiliza. Mwisho wa siku ulikataa mapinduzi ya lazima. Kwa hiyo mwenyekiti, tuna imani na meza yako, tuna imani na kamati tendaji unayoiongoza, tuko nyuma yako, tutasapoti chama na 2025 tunahakikisha unakifikisha chama kikiwa salama. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, tukuondoe hofu. Kama kuna mapinduzi ya hawa wahuni yameishia pale pale tarehe 28, sisi tunasonga na wewe hadi kieleweke.
Kwa hiyo tumesema tuna imani na wajumbe wa mkutano mkuu. Nyinyi ndio wenye maamuzi ya kuing'oa kamati tendaji ya jimbo, sio Msigwa wala China.
Badala ya kunishukuru mnivishe taji la ushujaa, sasa ndio mnanisema ondoka, hatukutaki. Hakika tutakiua chama hiki kama Tarime, kwa sababu wananchi huko wanajua mnachokifanya. Watu wa Chadema mnaotaka madaraka ya shortcut, subirini uchaguzi. Na mara nyingi nikiingia nao hawa huwa na wagonga kwenye uchaguzi. Stop. Nimeijenga kwa jasho na damu. Mama amezungumza hapa, Mzee Mwansile ulikuwa unasema njoo Chadema. Sasa mbona sasa naungua huku baba? Ni kwako ni yule mnayemjua, hata wanaonikataa leo hawa mnawaona. Hakuna kampeni zikifika ambaye hanihitaji, nikamsafishie nikamshike mkono wa baraka pete kupita. Awe Msigwa ameniita mara nyingi kwa dharura, nimemshikia mikutano Nduli, Samora, nimejaza viwanja Kihesa, yeye yuko Dodoma.
Ananiomba mimi, ananitumia hela zaidi ya 400,000 niende Iringa nikasimame kwenye mikutano yake Msigwa. Msigwa, kama kweli wewe ni mchungaji, kumbuka niliyokufanyia mengi. Achana na mambo haya ya mpito. Awawile Mungai, nimefanya mkutano mkubwa sana Mafinga, mkutano ambao mpaka leo umeacha historia ya Mafinga mjini. Awe kamanda wangu ndo sisemi, bila kuwepo jukwaa wanasema leo Mwambigija yuko wapi? Yuko Ilemi, watu wanajaa nyomi. Kaweka XB hapa, nyama ndogo mchuzi mzito. Kampeni za udiwani mimi ndo nimekangalisha pale Rwanda. Leo wananisuru awe China ananiomba usiku na mchana niende Mbalizi Songwe nikampe upako. Leo wanaona si chochote si lolote. Kwa hiyo sisi tumeandika malalamiko yetu ya kuleta sintofahamu Mbeya, tumemwandikia Katibu Mkuu Taifa, ni siku 4 zimepita sasa, tukimwandikia malalamiko jinsi Msigwa alivyoleta taharuki Mbeya. Tumeandika barua ya kumshtaki China, Eliza Mwakimomo, Hugo Kimario na wenzake wawili kwenye baraza la mashauriano la mkoa ambalo tangu China umechaguliwa hujawahi kuliitisha, unaogopa changamoto za kung'olewa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.